Msikilizaji popote ulipo, tunashukuru Mungu kwa ajili ya Jumanne nyingine ambayo Mungu ametupa, Jumanne ya kuweza kuungana na Mungu wetu akaweze kutubariki. Popote ulipo, fungua moyo wako, lako ni kuamini na utapokea baraka za Mungu. Ujumbe wetu, mkono wa Bwana umenyoshwa hata sasa na kazi zake zinaendelea kutendeka. Hivi sasa nguvu za Mungu zikaweze kushuka mahali ulipo. Tunaposoma maandiko kwa kitabu cha Isaia, tazama mkono wa Bwana umenyoshwa, tazama mkono wa Bwana haupunguki hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini yenu yamewafarakanisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenongo, ndimi zenu zinong'ona ubaya. Hapana aendaye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Huagua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo livunjalo hutoka. Nyavu zao hazitakuwa mavazi, wala hawatavunjika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu, na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. Miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa ni uharibifu zaonekana katika njia kuu. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika miendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Kwa sababu hiyo hukumu ya haki i mbali nasi, wala haki haitufikilii. Twatazamia nuru na kumbe latokea giza. Twatazamia mwanga, lakini twaenda katika giza kuu. Bwana Yesu, tunakubariki. Sababisha msikilizaji akaweze kufunguka. Nyakati ambazo tunazoishi ni nyakati mbaya zaidi, na ni nyakati ambazo Mungu anasema mkono wake umenyoshwa sasa, hautapunguka hata usiweze kutuokoa. Sikio lake si nzito hata kusikia wakati tunapoomba, lakini ule uovu unaoenea katikati yetu ndio uovu unazuilia Mungu asiweze kusikia, unazuilia Mungu asiweze kutenda kazi zake. Mambo tunayotarajia hayakui hivyo. Manake wakati tunatarajia amani kwa familia, jambo linalokuja ni vita. Wakati tunapotarajia maendeleo, tunaporudi nyuma tunaona sasa si maendeleo, jambo linalotokea ni kurudi nyuma kabisa badala ya kuendelea. Lakini ujue mkono wa Bwana umenyoshwa hata sasa, na sikio lake si lizito ambapo lishindwa kusikia. Mungu wetu anasikia. Letu ni kugeuka. Ujumbe huu ni wa kusababisha ukaweze kujua wewe utakapokuwa na uhusiano na Mungu wako, ataweza kukuponya, ataweza kukufungua, ataweza kukupatia haki. Mambo uliyopoteza atakurudishia, maanake yeye ni wa rehema, na rehema zake zinafanya kazi hata sasa. Yeye lake alilotuachia, akienda juu kwa Baba akasema, hakika namwachia Roho Mtakatifu. Wewe kama umeokoka unahitajika kujazwa upya, manake mnakumbuka Jumanne ile ya tatu nyuma tulikuwa tunajifundisha juu ya kuvaa silaha. Ukivaa silaha za Mungu utajazwa kila siku. Kujazwa si siku moja tu, kila siku unahitajika kujazwa na Roho Mtakatifu. Na wakati Roho Mtakatifu amekuandaa na akakujaza, vita vya aina yoyote utaweza kuvishinda. Vita vya kurudi nyuma utaweza kuvishinda. Vita vikiinuka, Mungu anakuongeza nguvu Kwa hivyo hizo nguvu zinahitajika sasa, na unahitajika kuvaa silaha sasa kwa jina la Yesu Kristo. Msikilizaji mahali alipo, yote anayenisikiliza, Bwana, twanyenyekea miguuni pako, ukatuvishe upya kwa ajili ya jina lako. Mungu wa Israeli, ile nguvu ya dhambi ikavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu inayozuilia uso wako, dhambi inayozuilia wana usitudumie. Hivi sasa mkono wako umenyoshwa na sikio lako Bwana si zito lishinde kusikia. Jehova Jisi, hivi sasa e Mfalme, nguvu ya dhambi mahali ilipo tunaamuru iweze kuvunjika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nguvu ya dhambi iachilie maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nguvu ya dhambi, kumwagikaji wa damu, umwagikaji wa damu, damu isiyo na hatia. Mwana, kila damu inayelia, tumenyenyekea miguuni pako, rehema zako na zishuke popote msikilizaji anaposikiliza, rehema zako zinazoponya, rehema zako zinazofungua. Bwana, tunatubu kwa kila damu iliyomwagika bila hatia. Achilia rehema katika jina la Yesu. Achilia rehema zako, rehema zako zishuke jioni ya leo popote mahali damu ilimwagika isiyo na hatia. Bwana, ukafanye sawa na neno lako kwa Zaburi 103, unatusamehe maovu yetu. Yesu, ondoa kila aina ya uovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Kristo. Rehema zako na zishuke kupitia damu yako takatifu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, unasema unatusamehe, unatuponya na magonjwa, unatuokoa na kaburi. Kila nguvu ya dhambi ambayo imeleta magonjwa, tunaomba rehema zako na Baba, kila msikilizaji anayesikia apokee kufunguliwa hivi sasa. Tunaomba apokee uhuru wa rohoni katika jina la Yesu Kristo. Jehova Jire, Jehova Nisi, tunakemea ngome ya mauti, roho za kujinyonga, roho za kukata tamaa zishindwe kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Nguvu ya giza ishindwe katika jina la Yesu. Ngome za uchawi, haleluya, zivunjike katika jina la Yesu. Tawala mwana wa Mungu, weza na nguvu ni kwako, mamlaka ni kwako, rehema ni kwako. E Bwana, haleluya. Kila uovu ambao umezuia majibu ya maombi uondoke sasa kwa kila jamii, uondoke sasa kwa kila msikilizaji. Ila uovu uliotendeka, haijalishi ni ya mababuni, ya manyanya, haijalishi ni ya wazazi, kila uovu, nguvu ya dhambi tunaamrisha, haijalishi hata kama ni vizazi vinne. Baba, ulisema wale wakujao kwako unawarehemu na kuwakomboa katika jina la Yesu Kristo. Ramosoko torobokanda ramasika lamoshanda rabakanda ramazia rimosokotorobokia rimasikatarabakanda ramasaka remoseketerebekanda ramazia lobosokotororabosa lamoshandarabakanda ramazia. Mstari wa 10 inasema hivi: twapapasa papasa kutafuta ukuta kama kipofu, naam, twapapasa kama watu wasio na macho, twajikwaa wakati wa adhuhuri, kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri. Kati yao walioandaa tumekuwa kama wafu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tumekataa ngome za upofu, ngome za uziwi katika jina la Yesu. Ile roho ya kupapasa papasa iachilie watu wa Mungu katika jina la Yesu. Na hivi sasa wewe ambaye Bwana hujampokea Yesu Kristo, hivi sasa sema nyuma yangu, manake maombi haya yanaweza kukuokoa tu kama Mkaribisha Yesu katika maisha yako. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, naja mikononi mwako, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe, futa majina yangu kwa kitabu cha wenye dhambi na ukaandike majina yangu upya kwa kitabu cha ufufuo cha uzima. Na hivyo ni kwamba amini ya kwamba Bwana amekutendea, nawe utakuwa sehemu ya baraka hizi. Manake sasa uziwi hautatembea na wewe, upofu hautatembea na wewe, hutatembea gizani tena, bali utatembea katika mwangaza wa Bwana, utatembea katika mwangaza wa Bwana. Manake watu hawa walifikiria wanatembea, wakitembea wametembea gizani, wakijua ati wako kwa nuru, kwa sababu haya macho ya nje hayawezi kukusaidia. Macho yanayohitajika ni macho ya kiroho, hayo peke yake ndio yanaweza kukuponya. Na ndipo sababu Bwana mkono wake umenyoshwa hata sasa kuondoa kila nguvu mbaya. Wewe adui shetani, tunang'oa mikono yako michafu juu ya watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kila anayesikiliza hata pamoja nami, mikono michafu ya giza ituachilie sasa katika jina la Yesu. Mikono ya dhambi ituachilie sasa katika jina la Yesu Kristo. Mikono ya upofu ituachilie sasa katika jina la Yesu Kristo. Uziwi, uganga, majini, mapepo tunayakomesha katika jina la Yesu Kristo. Sauti za giza tunazikomesha katika jina la Yesu Kristo. Mizimu tunaikomesha katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ako kazini, ni mpaka tukubaliane na ukweli wake. Mstari wa 4, hapana adaiaye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli, hutumainia ubatili. Ni kwamba lazima tuwe na kweli ya Mungu. Ile kweli ya Mungu ndio itatuokoa. Kama ni ndio, wacha iwe ndio. Kama ni haki, wacha iwe haki. Ubatili ni mambo ya kupita. Tusitegemee ubatili, manake ubatili ni mambo ya kupita. Kuna mambo ya kupita, lakini neno la Mungu linadumu. Wakati umejua kweli ya Mungu, huwezi kumwonea jirani yako, huwezi kufanya uovu, utachukia uovu na utatamani kweli. Kuanzia sasa, na achilia ile roho ya kuchukia dhambi katika jina la Yesu, ili Bwana kila mmoja akaweze kutumainia ukweli, akaweze kukutumainia wewe Mungu. Jehova Jire, Jehova Shama, tunaomba utembezi wako utembee nyumba nyumba, utembezi wa kufungua yale ambayo Bwana ulituahidi ya kwamba kuna yale yasiyowezekana kwa wanadamu, lakini kwako yote yanawezekana, ni yote yanayowezekana. Jehova Jire, Jehova Shama, tunaomba utembezi wako. Aliye njaa umlishe, aliye uchi umvishe, aliyepungukiwa mjazie sasa. Bwana, tunaomba kujaziwa kiroho na kujaziwa pamoja kwa asili. Jehova Jire, Jehova Nisi, kila anacholilia msikilizaji iwe jibu kutoka kwako juu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunaombea hata mipaka ya shamba. Hivyo vita vya mipaka ya shamba tunavikomesha sasa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kipekee ikashuke na amani yako itawale. Bwana Yesu, ni asante kwa kuwa wewe ni mfalme wa amani, wewe ni kimbilio, wewe ni mtetezi. Unaweza Bwana, unatenda makuu, unadhihirisha. Asante Jehova Jire kwa amani yako ambayo umeachilia juu ya maisha yetu. Msikilizaji, nambari ya simu ni hii, utume ushuhuda wako, tuma msaada wako, toa wazo lako kupitia kwa hii namba 0705751439. Bwana atubariki mpaka Jumanne ijayo.